Katika siku za Yesu hapa duniani, Yesu aliendelea kuambia watu kuhusu ufalme wa Mungu na hakumaliza kazi ya uinjilisti. Hiyo aliacha kwa ajili yetu sisi. Na mara nyingi watu huuliza kutaka kujua Mungu ananiambia nini hivi sasa, yaani kuna maelekezo gani ya Mungu kwangu? Hivi wajibu wangu, kusudi la kuishi mimi duniani ni lipi? Kitabu cha Marko sura ya 16:15 anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Maana ya ulimwenguni kote ni ulimwenguni kote, bila kujali mazingira. Unapajua, hupajui, ni nyumbani kwenu, ni nje ya nyumbani, as long as kuna watu wanaishi, hilo ni eneo lako la kazi. Wakati unaendelea kutafuta kusudi la kuishi kwako duniani, leta roho za watu kwa Yesu. Sitaki uishi hapa kama mtu ambaye mimi hapa jamani, nimeokoka na ngoja kwenda mbinguni. Mbona hujafa? Ukiona umeokoka na haujafa, una kazi ya kufanya. Namba moja ni ya kuvuna roho za watu. Naomba niwaambie, huu sio wito wa wainjilisti, sio wito wa maaskofu wala wachungaji, ni wito wa kila Mkristo aliyempa Yesu maisha yake.